Akisaidiwa na Rashid Zongo kutoka Iringa mkoani Mbeya. Ihefu wakianza kikosi chao kilichokuwa na mlinda mlango Fikirini Bakari akiwa
Ihefu akiwa chini ya Tanzania Prisons ambaye yuko juu na alama zake 10. Mchezo wa mwisho Basena, mchezo wa mwisho kushinda Ihefu hapa ilikuwa ni dhidi ya Yanga.
mfululizo kule mkoani Manyara baada ya maporomoko, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji Novemba 29. Kipenga unachokisikia ni cha Isiaka Mwalile akianzisha safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Uwanja ni Highland Estate mkoani wa Mbeya. Leni Kisu chonganisha mpira moja mbele huko, unakwenda nje. Alinyosha mbavu zake Yona Amos kuhakiki kwamba ule mpira kwa namna yoyote ile,
Hussein Abel pia amepita kwenye kikosi cha Tanzania Prisons. Cheza madhambi kabla kugonga kile kichwa Jafari Kibaya akimgeuza ngazi Jumanne Nkazi Alfadhil, Shabani Mtupa na hawa wako juu. Kuna wengine wanaangalia burudani kwenye miti kule nje kabisa.
wakijitafutia namna ya kuangalia burudani hii kwa Geoffrey Manyasi kwa Paul Godfrey, lazimisha mpira cross ndani, foul.
Aliweka Paul Godfrey, alisafiri Jafari Kibaya, mgonga mlinda mlango Yona Amos wakati anakwenda kuiweka kwenye himaya yake. Prisons wanaruhusu sana Ihefu kucheza, wanasogea mara kadhaa kwenye lango lao.
Omari Omari, Salum Kimenya,
Alifanikiwa kwanza kucheza alikuwa ni Samson Baraka Mbangula, kimo kile
Neva, goal kick. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ni dakika 45 tasa, dakika 45 ambazo hatujashuhudia goli lolote. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio zinaanza hivyo katika uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Fikirini Bakari amefikisha pasi ile kwa Neva Tigere, ni mzuri sana Fikirini kuanzisha mipira. Haya, Jafari Salum Kibaya tena anapambana bado. Jafari Salum Kibaya alikuwa katika nafasi nzuri, Ismail Mgunda na Mubarak Hamza, nyepesi ya kufanya mlinda mlango
kwa mchoyo Jafari Kibaya. Kiangalia kwenye nafasi nzuri na alikuwa na uwezo wa kufanya setup ama kumtengenezea Mubarak Hamza na
amepita na amewekewa pasi Mpoki Mwakinyuke, jaza cross moja ndani huko, Ismail anaunyaka mlinda mlango Yona Amos, wekwa ndani huko Ismail Mgunda, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Pembeni kwa Paulo Godfrey Nyang'anya, Paulo! Haya, nafasi, mwamuzi anasemaje? Ni foul, kona. Mwamuzi anasema ni kona, hakuchezewa foul. Mwamuzi anasema hakuna foul aliochezewa Edwin Charles Balua. Tafsiri ya kwake ni kwamba hey, alichocheza Fikirini Bakari, na alianza kushangilia Edwin Balua hata kabla ya uamuzi wa mwamuzi.
alicheza miguu mpira, alicheza miguu ya Edwin Charles Balua. Mlinda mlango Fikirini Bakari
Inawekwa kona moja ndani huko, anakataa Nasoro Saadun. Kaa vizuri sana Chilo. Goal kick. Mchezo mpira moja mzuri ndani huku, Samson mpira unakwenda nje. Anakataa laini Kisu, bado mpira katika himaya ya Edwin Balua, foul.
anapata adhabu, alibugudhiwa na Geoffrey Balugu Banyasi. Edwin Charles Balua kwa kwenye wakati mzuri sana,
Shua Nyantina na wacha Balua. Hey! Alishakubali Fikirini Bakari.
imekula nguzo, alifanikiwa kuizungusha ikagonga ukuta ikaenda kula nguzo.
Mashaka Kimenya. Haya, Samson Baraka Mbangula. 101. Samson Mbangula!
Na Ambata Yota yeye dhidi ya Len Kisu alifanikiwa kumwacha.
Mguu
Pigo la mwisho pigo la mwisho mpira.
inawekwa ndani na Mpoki Mwakinyuke, cheza kwa kichwa lakini kwa nyepesi kwa mlinda mlango Yona Amos. Kipindi kigumu. Foul kwa Salum Mashaka Kimenya. Mpoki Mwakinyuke bado wanao Ihefu. Hey! Mwamuzi asema ni foul.
Ihefu utakuwa ni mchezo wake wa sita pasipo kupata ushindi.
Inakuwa ni mchezo wa saba huu sasa, maana tayari wameshacheza michezo sita bila.
Wa saba sasa.
Hao ni haswa wajukuu wa Mbogomaji.
Wanaonekana.
Yaani hao ni wajukuu wa Mbogomaji. Joshua Otieno mabatiza ukuta, umerejea tena kwake Joshua. Kisha upande wa pili wanaondosha Ihefu. Hiki ndicho ambacho wanadai Tanzania Prisons. Dakika 90 katika uwanja wa Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya zinamalizika. Full time katika uwanja wa Highland Estate Ubaruku Mbarali mkoani Mbeya. Ihefu Sports Club 0, Tanzania Prisons 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.